Ulipo? Haitoshi bado. Ulipo? Ndugu Ali Hussein Laay, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa benki ya CRDB, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wakiwakilishwa na Dr. Neema pamoja na ndugu Kashimba, ndugu wakurugenzi wasaidizi Esther Kitoka na Dora Ngariga, ndugu wakurugenzi mbalimbali wa idara za benki, wafanyakazi wenzangu waliopo leo, waandishi wa habari, wageni waalikwa, habari ya asubuhi. Kipekee kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutupa fursa ya kupata wasaa huu wa siku hii ya leo, maana ni siku ya kipekee kwangu, lakini vile vile kwa benki ya CRDB. Ni mapenzi ya Mungu ndio maana siku hii inatokea. Lakini kipekee nitoe shukurani za dhati kwa bodi yetu kwa kujenga imani kubwa kwangu na kuona nastahili kuchukua kijiti cha Dr. Kimei. Ni imani kubwa ukizingatia ubora wa taasisi na ukubwa wa taasisi, na ni imani yangu. Imani hiyo nitaitekeleza kwa weledi mkubwa ili tuweze kusogeza benki yetu mbele na mbele zaidi. Lakini kipekee vile vile niombe kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Tanzania kupitia Benki Kuu kwa kuniamini vile vile na kubariki baraka za bodi kuweza kuwa kiongozi wa benki hii. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kuna msemo unasema ukiangalia Tanzania benki ya CRDB ni kubwa sana na ni benki ambayo imefanya vizuri kwa muda mrefu, lakini wanasema ukubwa si tija, maana huko mbele tujako mkubwa na mdogo mnaweza mkawa sawa. Na kuna usemi unasema, labda ni quote tu kwa mwanahabari mmoja anaitwa Rampart, alisema the business world is changing very fast. Big will not beat small anymore. It will only be fast beating the slow. Kwa maana hiyo ni kwamba benki yetu ni kubwa sana. Ukubwa huu tusipouangalia kwa makini, kuna wadogo wanaweza kutushinda. Lakini na imani tuko imara na timu nzima kama family ya CRDB iko imara kufanya hivyo. Ndugu wageni waalikwa, benki ya CRDB imefanya kazi nzuri sana na imejitanua kwa kiasi cha kutosha, ambayo sasa imeweza kuongeza chachu na kuanzisha biashara mbalimbali zinazoleta tija ya maendeleo ya nchi. Kwa kutoka kwenye CRDB Bank ya kawaida, imeweza kuanzisha makampuni mengine ya kibiashara, moja ikiwepo CRDB Microfinance ambayo imekuwa na maono makubwa ya kuwafikia Watanzania wengi nchini, wale ambao hawapati fursa kirahisi kupata huduma. Sasa benki imejikita katika eneo hilo, lakini bado katika huduma mbadala, mojawapo ikiwa huduma ya bima. Na bima ni jambo zuri sana na linahitajika sana nchini. Kwa kuanzisha benki brand, kwa kuanzisha kampuni nyingine inayoitwa CRDB Insurance Broker Limited. Na hii ni kuhakikisha kwamba wateja wetu waweze kupata huduma zote wanazozihitaji tofauti na huduma za kifedha kupitia katika mkono wa CRDB. Lakini pamoja na hayo, katika utanuaji wa biashara, kujikita nchini haitoshi. Bado benki yetu imejisogeza katika nchi za jirani, na sasa hivi tuko Burundi ambako matawi yetu yanafanya biashara na sasa ni kwa faida.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani imani ambayo nimekabidhiwa mimi. Ninaposema benki ni kubwa, benki hii ina rasilimali takriban trilioni 6, ni 5.9. Hakuna benki yenye rasilimali hizo nchini. Lakini ukiangalia ina amana zenye trilioni 4 ambazo vile vile ni kubwa kuliko benki zingine nchini. Ukiangalia katika kujikita kuwezesha wajasiriamali wadogo na wakati na wakubwa, tayari zaidi ya trilioni 3 wamekopeshwa watu mbalimbali. Hii inaonyesha ni kiasi gani tumeweza kukuza uchumi kwa njia moja ama nyingine. Lakini tuna imani huduma lazima zimfikie mteja. Kwa hiyo benki imejitawanya maeneo mengi nchini kwa kuwa na matawi karibu 265 na bado inaongezeka. Lakini imeweka mtandao wa ATM ile huduma ya self service. Ziko ATM 560 na zinaendelea kuongezeka kulingana na mahitaji. Pamoja na hayo, ni imani yangu na ni imani ya viongozi wenzangu kwamba kujenga matawi sio mwendelezo ambao unaweza kuleta tija hapo baadaye. Na benki miaka ya karibuni ilianzisha huduma ya Fahari Huduma. Hii ni huduma ambayo inatolewa kupitia mawakala wenye uwezo waliofasiliwa na benki kutoa huduma sawa tija kama za benki. Na sasa hivi wako mawakala zaidi ya 2400. Lakini ni eneo bora na muhimu, sio kwa benki tu, bali kwa wateja wetu, kwa maana ya kwamba wateja wengi wanaofanya biashara hizo ni wateja wetu sisi. Kwa njia moja ama nyingine tumewawezesha kuwapa njia nyingine mbadala ya kibiashara. Kwa hiyo wanapata mapato kwa kufanya kazi hii. Lakini niseme tu, sekta ya fedha ni sekta yenye ushindani mkubwa sana. Ni sekta yenye ushindani mkubwa, mabenki yako zaidi ya 50 na yanaweza kushindana katika biashara mbalimbali. Lakini benki yetu ya CRDB tumejipanga vizuri sana. Maana ni benki ambayo inamjali mteja mdogo mmoja mmoja kwa mahitaji yake, mjasiriamali wakati kwa mama ntilie, wafanyabiashara walioko kama sehemu za Kariakoo na wateja wakubwa sana, na wengine wamekuwa na benki na sasa hivi wanaonekana ni wateja wakubwa zaidi. Wageni waalikwa, hapa leo najaribu kuhakikishia wateja wetu kwamba mabadiliko yetu haya hayataleta tatizo lolote katika utendaji wetu. Ni kwamba benki yetu itaendelea kuwa imara, wateja wetu wataendelea kupata huduma bora na tutawawezesha zaidi na zaidi ya pale walipokuwa wanapata. Lakini kuna mambo msingi ya kuzingatia ambayo na mimi nayaamini kama mtendaji mpya wa benki ya CRDB. Benki ya CRDB imekuwepo kwa sababu kumekuwa na wateja. Wateja ndio msingi mkubwa wa biashara yote na si benki tu. Kwa hiyo CRDB kuonekana ni benki bora ni kwa sababu wateja wamekuwa na imani nayo. Lakini lengo letu kama wafanyakazi ni kutoa huduma bora. Hilo ni jambo la msingi katika utendaji wetu wa kazi. Kwa na imani wafanyakazi wenzangu pamoja na mimi mwenyewe tutalisimamia kwa umoja wetu kuhakikisha tunatoa huduma bora. Na bahati nzuri slogani yetu inasema sisi ni benki inayosikiliza mteja. Maboresho tunayoyafanya yanatokana na mawazo, ushauri tunaopata kutoka kwa wateja wetu. Kwa tutaendelea kuwasikiliza wateja wetu ili tuboreshe miundombinu ya kuwahudumia. Lakini katika kuwajali wateja na kuhakikisha huduma zetu zinakuwa nzuri, lazima tuboreshe miundombinu na njia ya utoaji wa huduma zetu. Kwa hiyo tutahakikisha miundombinu yetu, maana huduma zetu nyingi ni za kidijitali. Sasa lazima huduma zipatikane muda wote. Tunaposema masaa 24, basi unapata masaa 24. Na tutahakikisha huduma nyingi zinatolewa katika mfumo huo ili watu wengi wapate huduma wakiwa majumbani kwao au wakiwa sehemu wanazoona zinafaa. Lakini cha pili ambacho ni kubwa, ili huduma iwe nzuri, lazima watoaji wa huduma wawe na weledi wa kutosha. Na sisi ni benki, kwa hiyo integrity ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo lazima tuwezeshe wafanyakazi wetu kwa kuwapa weledi mkubwa utendaji kazi. Na hilo tutalisimamia na watendaji wenzangu kuhakikisha kwamba huduma tunazozitoa tunazitoa katika professional way. Kwa maana ukija kuhudumiwa sio kutolea huduma tu, Tunakushauri ni huduma ipi inakufaa wakati gani na ipi itakusaidia kukuza mahitaji yako. Kwa na imani talifanya kwa kina hilo. Lakini kingine ni kuhakikisha kwamba huduma zetu zinapatikana popote nchini wakati wowote na muda wote. Kwa maana hiyo, taendelea kujikita zaidi katika sehemu zote nchini kutoa huduma inayofaa wateja wetu kwa njia ya kidijitali zaidi. Maana teknolojia ndio inayopeleka huduma kirahisi na ni rahisi kuwafikia wateja wengi kwa wingi. Lakini kingine niseme, moja ya kitu muhimu ambacho tutafanya kama CRDB ni kuongeza huduma au matumizi ya kidijitali. Ukiangalia ripoti ambayo imetolewa na Finscope ya hivi karibuni inaonyesha kabisa kwamba Watanzania karibu milioni 19 mpaka 20 wenye uwezo wa kuweza kubenki ambao ni wakubwa zaidi wanatumia mitandao ya simu. Lakini ukiangalia kwenye upande wa banking industry ni asilimia 17 ya Tanzania wote wenye benki account. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutakapoongeza mifumo ya kidijitali tutawafikia wengi zaidi, na kwa kupitia katika kampuni zetu microfinance na kampuni zingine tutaweza kuwahudumia wateja vijijini, mjini na hata kuwapa huduma zile wanazohitaji kwa wakati na kwa spidi inayotarajiwa.